وبه نستعين، وصلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين. أيها الناس، أيها الأخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته. يقول المولى سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, naihusia kwa mara nyingine tena nafsi yangu na pamoja na kuhusieni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikisha kwa uweza wake kutujalia kuidiriki siku nzito, siku adhimu, siku miongoni mwa masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatukuza, siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapandisha daraja, anawapandisha wale ambao wameamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao wamepewa elimu vile vile wako juu ya madaraja. Ndugu zangu, aya nzima hii inatufunza umuhimu na nafasi ya watu wenye elimu, kama vile ambavyo inavyotufunza na kutuelekeza na kutuonyesha ubora wa utafutaji wa elimu. Kwa maana haiwezekani tukawa tumefikia daraja la kuwa na elimu bila ya kuwa sisi wenyewe ni wenye kutafuta elimu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha fadhila za wasomi, fadhila za wale watu ambao wamepata tabu, wamehangaika, wameifuata ile njia ya kutambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatambuliki isipokuwa kwa kuwa na elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake wamesisitiza sana jambo la utafutaji wa elimu. Ndipo Mwenyezi Mungu kwa mara ya kwanza kabisa anapozungumza na mtume wake, jambo la kwanza kabisa kumkokoteza nalo alimwambia ya kwamba iqra, soma. Kwa hivyo haiwezekani hata siku moja tukaweza tukazitekeleza ibada zetu, tukaweza kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaweza tukapata mafanikio ya duniani na akhira, hali ya kuwa sisi ni majahili. Hivyo tunatakikana sisi tuifuate amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamrisha kumwambia mtume wake, na vile vile sisi tunahusika na khitabu ile aliposema iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Ndugu zangu, maulama wana nafasi gani katika jamii? Tunao wasomi mbalimbali, tunao wasomi wa nyanja mbalimbali, tunao wasomi wa elimu za kisekula, tunao wasomi ambao ni mafukaha wa elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pamoja na ikhtilafati za hizi maudhuat, lakini sisi tutamzungumzia huyu alimu ambaye ni mutamassik, ambaye amefungamana na maelekezo na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa yeye ndiye kiongozi wetu katika sisi kumrejea kwa yale ambayo hatuyajui. Ana nafasi gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Mtume sallallahu alayhi wa alihi anatufunza akitueleza ya kwamba aqrabu nnasi min darajati nubuwa, watu ambao wako karibu mno na daraja la utume. Anasema ahlul ilm, hawa ni watu wenye elimu, maulama hawa, wal jihad, na wale wanaopambana katika njia ya Mwenyezi Mungu, aljihad. Lakini vile vile anaeleza kwa nini watu hawa maulama pamoja wenye kupigana jihadi wako karibu mno na daraja la utume na daraja la unubuwa. Anasema amma ahlul ilm, ama hawa watu maulama hawa wanazuoni, fadallu nnasa ala ma jaa bihi rusul, hawa watu wameweza kuwa ni wenye kuwaongoza watu kwa yale ambayo wamekuja nayo mitume. Unapomuona alimu, ndugu yangu, unapomuona mwanazuoni, yatakikana uwe na heshima mbele yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu na mtume wake wamewapa daraja. La kwanza Mwenyezi Mungu ametoa daraja, lakini mtazame Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi anavyoendelea kumzungumzia huyu mwanazuoni, anasema ya kwamba an-nadharatu ila wajhi alim ibada. Tazama nafasi ya mwanazuoni. Kumtazama tu mwanazuoni, ndugu yangu, ni ibada. Kumtazama wewe mwanazuoni ambaye anaelekeza mafundisho na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe ni ibada. Unataka usiingie peponi kwa namna gani, ndugu yangu? Wewe mtafuta alim miongoni mwa maulama, kaa tu mtazame, ndugu yangu, hiyo ni ibada tosha. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi anapotufahamisha ya kwamba amma ahlul ilm fadallu nnasa ala ma jaa bihi rusul, ama hawa watu wenye kuwa na elimu hawa wamewaongoza watu kwa yale ambayo wamekuja nayo mitume. Ndiyo maana akasema kwenye maneno yake mengine ya kwamba alulamau warathatul anbiya, ya kwamba wanazuoni ni warithi wa mitume, ni warithi wa mitume. Kwa sababu gani? Wao wamekuja na kuliendeleza lile ambalo mitume wamekuja kulifundisha kwa wanadamu. Kwa hivyo ni watu muhimu sana, ni watu muhimu sana katika jamii, na wana nafasi kubwa sana katika jamii, na wana fursa ambayo katika maendeleo ya ustaarabu wa kitabia ya mwanadamu wamekuwa na dauru kubwa sana katika maisha yetu. Ndugu zangu, tukiangalia maisha ya leo, tukiangalia heshima na nafasi ambayo kwamba huyu alimu, ambayo kwamba huyu mwanazuoni anayopewa na wanadamu ni tofauti kabisa na ile nafasi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuta maeneo mengi huyu mwanazuoni, huyu alimu amekuwa ni mtu wa kuchezewa chezewa tu, ni mtu ambaye hana nafasi katika jamii, ni mtu ambaye dauru yake imekuwa sawasawa na yule Warabu wanasema garson, mfagizi tu. Ndugu yangu, unatambua jinsi gani Mwenyezi Mungu na mtume wake walivyomnyanyua mtu huyu? Tazama Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi amekuja kupigia mfano na kuelezea nafasi ya mwanazuoni katika jamii, mpaka akafikia kusema ya kwamba mautu qabilati aisar min mauti alalim, Kufa kwa kabila zima Wazaramo, wafe wote, ndugu yangu, ni afadhali, ni nyepesi kabisa. Huo mzani hauwezi ukaupima sawasawa na kifo cha alimu mmoja. Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad wa ali Muhammad. Wewe nani unaisimama mbele ya alimu ukamchezea chezea, ukazungumza naye kwa kutokuwa na heshima, ukazungumza naye kana kwamba unazungumza na mtoto mtanga aliyelala tumboni mwako? Kabila zima la Wazaramo, fanya mchezo. Kabila zima la Waha liondoke, ndugu yangu, sio maskhara. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi anasema aisar, waende Waha wote bwana, Wazaramu wote, Wadigo wote waende, ni afadhali, ni nyepesi hiyo kuliko nini? Kuliko kuondoka kwa alimu mmoja. Akasema tena, mautul alim thaluma fil islam, kifo cha alimu ni pengo katika Uislamu. La tasuddu au la tusaddu makhtalafa al-layl wan-nahar, pengo hilo halizibiki yapite masiku na mchana, siku na mchana, pengo hilo haliwezi likazibika. Ndugu yangu, maalim, maulama wana nafasi kubwa katika jamii yetu, sio watu wa mchezo mchezo. Alimu unamuita kama uitavyo wewe, mwanawe Jafari njoo, takiwa uende pale kwa unyenyekevu, kwa heshima na adabu, ujue huyu makamu yake ni makamu ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume ameyaweka, ni makamu makubwa, na Mtume vile vile akasema huyu ni mrithi wangu. Sasa wewe unacheza na mrithi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Hivi unaweza ukacheza na Ahlul Bait mathalan, ambao vile vile wamekuja kurithisha elimu iliyotokana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, wakaja wakaipata hawa maulama wakaiendeleza. Ndio maana akasema aqrabu ila nubuwa, wako karibu mno na utume. Maimamu wana daraja lao, lakini hawa akasema aqrabu ila nubuwa. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu dallu nnasa ila ma jaa bihi ar-rusul, wamewaongoza watu kwa yale ambayo wamekuja nayo nani? Mitume, sio watu wa kuwachezea chezea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa wahi, auha ila nabii Daniel. Huyu ni miongoni mwa manabii katika manabii wa Banu Israil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumia wahi mtume huyu akimueleza ya kwamba inna amqata ibadi ilayya aljahilu almustakhifu bihaqqi ahli alilm, hakika ya watu ambao ni waovu wasusuavu wa mioyo ni wale watu wajinga, aljahil, watu wajinga, almustakhifu bihaqi ahli alilm, wale watu ambao wanazikhafifisha na kuzipuuzia haki za maulama, haki za wanazuoni, haki za maulama ambao wameweza kulirithi neno la Bwana Mtume kutoka kwa maimamu, ikaja tasalsulan tasalsulan mpaka kukufikia wewe mdengereko huko uliko. Sio watu wa kuheshimiwa hawa. Lakini sasa anasema, akimuelezea, akimkumbusha, akimpa Habari mtume wake huyu Danieli akiwaambia kwamba hakika ya watu ambao kwangu mimi si watu wazuri ni wale watu ambao wanazipuuzia zile haki za wanazuoni. Attariqu liliqtidai bihim, wale watu ambao wanaacha kuwafuata wanazuoni. Mwanazuoni ameelekeza jambo fulani, asema hapana, mimi simfuate. Akaendelea kufuata na kufanya kwa rai yake yeye mwenyewe. Lakini kinyume na hapo, Mwenyezi Mungu anaendelea kumwelezea nabii wake huyu, anasema wa inna ahabba ibadi ilayya attaqiyu, hakika ya watu wale ambao mja yule ambaye ni kipenzi kwangu mimi ni yule ambaye attaqiyu, ni mcha Mungu, attalibu lithawabi aljazil allazim lilulama. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Hakika ya vipenzi vyangu ni watu wale ambao ni wacha Mungu, attalibu lithawabi aljazil, wale watu ambao wanatafuta thawabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazitafuta vipi? Allazimu lilulama, wanalazimikiana wao na maulama, imma kwa nadhar, kwa kumtazama tu, au kwa kwenda kukaa naye. Kuna makazi ambayo yanaelezwa kuwa ni katika vikazi bora mno, ni mujalasatul ulama, ni kukaa na wanazuoni. Wewe mwanazuoni ndo taka kumpa kazi za kufukuza kuku bwana. Mwanazuoni ndio wewe unataka kumsumbua sumbua na kumnyanyasa ndugu yangu, haifai. Anaingia mwanazuoni darasani, wewe ndo wa kwanza kumkunjia uso. Kwenye kikazi chake haukai kwa adabu. Alipo mwanazuoni, wewe ndio pale pale pa kuanza kupiga stori, kuleta habari zako za kidunia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameweza kuwanyanyua daraja watu wa namna hii, na sisi vile vile yatakikana tuwaheshimu wanazuoni wetu, kwa sababu wao wameweza kustambit kutoka kwenye madarik, kutoka kwenye vyanzo vya elimu ambavyo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu pamoja na sunna za Bwana Mtume na Ahlubaiti wake, na vile vile kuja kutufikishia sisi ambao hatukuwa na uweza wa kuyafikia huko. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwaheshimu watu hawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam anakuja kutupambanulia sasa ni alimu yupi, ni mwanazuoni yupi ambaye anastahiki hizi sifa tulizozitanguliza kwenye hutuba ya kwanza. Sio kila alim ndugu yangu. Bwana, usiseme shekhe kasema kila alim, hapana.
Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam, karramallahu wajha, ana mazungumzo yaliyo matamu, yaliyo mafunzo kwa kizazi na kizazi ila yaumil qiyama, anapotufahamisha juu ya yule alim mwenye kuzistahiki zile sifa, juu ya yule alim ambaye amenyanyuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya yule alim ambaye ni kweli kifo chake kitakapokuwa kimepatikana ni sawasawa na kwamba kutakuwa kuna pengo ambalo pengo lile haliwezi kuzibika. Ni yule ambaye ni kweli kabisa kama likiondoka kabila zima la Wazaramo likiondoka katika mgongo huu wa ardhi ni afadhali kuliko kuondoka kwa huyo alimu mmoja. Ni alimu huyu ambaye Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam anatupambanulia, anasema ya kwamba idha raaita alulama ala abwabi almuluk, utakapowaona maulama, anapambanua hapa, utakapowaona maulama wao wapo kwenye milango ya wafalme, wapo kwenye milango ya wenye nacho, wapo kwenye milango ya wenye kumiliki. Faqul, basi sema, bi'sal muluk, ni uovu ulioje kwa hawa wenye kumiliki, ni uovu ulioje kwa hawa wafalme, ni uovu ulioje kwa hawa mahukama. Hawa watu wa mfano huu ni wale ambao wamepigiwa mfano kwamba hawafai katika maulama, ambao wao kazi yao kwenda kwenye milango ya wenye nacho, wafalme, watawala, kwenda kujipendekeza na kwenda kutafuta haja zao binafsi. Hawa ni watu ambao Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam anasema bisa, ni waovu hawa, sio wale ambao wamenyanyuliwa daraja. Wa idha raaita almuluk, sasa kinyume chake, ukiwaona sasa wale watawala, ukiwaona sasa wale wenye nacho, ukiwaona sasa wale watu wenye kumiliki ya duniani, ala abwabil ulama, wao wamekwenda kugonga sasa milango ya maulama. Wakienda pale kugonga milango ya maulama kwa ajili ya kutaka maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuja bwana hodi, mimi nimekuja na khumsi zangu hizi, nielekeze fatwa yangu iko vipi na kadha wa kadha wa kadha. Alimu yeye ndo anatoa fatwa pale, anasema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Huyu Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam anasema ukiwaona watu wa mfano huu, wale watu wenye kumiliki, watawala, wafalme, wamekwenda kugonga milango ya maulama, basi tambua na useme ya kwamba ni'mal muluk, hawa ni watawala wema, hawa ni wenye nacho wema, wa ni'mal ulama, na vile vile ni neema ya maulama, kwa kuwa wao wamelazimikiana na ile nafasi yao. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe nacho, tuwanyenyekee maulama zetu, tuwe maulama, tulazimikiane na nafasi yetu, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kutendea haki ile neno la Bwana Mtume alilosema ya kwamba alulamau warathatul anbiya, maulama ni warithi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Bwana Mtume hakwenda kugonga hodi kwa wamiliki, kwa wafalme, bali walikuja wakampigia magoti yeye wakitaka maelekezo. Hili ndilo lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Elimu Ambayo inakupandisha daraja, na ule alim ambaye anapanda daraja, anapanda daraja kwa mipaka yake. Yupo mshairi mmoja alizungumza sana kuhusiana na watu wa namna hii, akasema ya kwamba fasadun kabirun alimun mutahattiku wa akbar minhu jahilun mutanasiku. Mtu fisadi sana ni alimun mutahattik, ni ule alimu ambaye anapotosha, anaangamiza. Wa akbaru minhu, na yule wa zaidi mno ni jahilun mutanassik, ni yule mtu mjinga ambaye anashikamana na huyo alim. Anasema ya kwamba watu hawa wawili, anasema ni fitnatun fil alamina adhima, hawa ni fitna katika ulimwengu uliokuwa ni kubwa. Kwa sababu gani? Anasema ya kwamba kama watu hawa, ikiwa mtu ameweza kushikamana na ameweza kufuata dini kupitia kwa watu wa mfano huu. Ndugu zangu, katika masiku haya tumeondokewa na alimu ambaye ameweza kuweka mbegu katika ardhi hii ya Tandika, lakini katika ardhi hii ya Tanzania, katika ardhi ya Afrika Mashariki imeweza kupata nuru kupitia kwa huyu alim, na pengo lake kama ilivyosemwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi ya kwamba mautul alim, ya kwamba kifo cha mwanazuoni yeyote yule, thalumat fil Islam, linakuwa limewekwa pengo katika Uislamu. La tusaddu makhtalafa al-lailu wan-nahar, lile pengo haliwezi likazibwa yapite masiku na mchana. Sayyid Said Akhtar Ridhawi, miongoni mwa waasis na wasimamizi wa Hauzat al-Bilal, katika matarehe ya 20 ya mwezi kama huu miaka iliyopita aliondoka katika dunia hii, lakini neno lake, mbegu yake imeweza kuendelezwa na walioachwa hapa duniani mpaka leo hii. Wengine wanapata fursa ya kusimama na kumzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala na kulifikisha neno la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni kwa vile tu bwana huyu aliweza kuacha mji wake, aliweza kuacha makazi yake, akaziacha starehe zote za duniani, akaamua kulifikisha neno la Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Popote tutakapokuwapo, vyovyote itakavyokuwa, tusiache kumsomea Fatiha almarhum Said Akhtar Ar-Ridhawi, muasisi wa hauza hii. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala nasi tuweze kujumuika pamoja katika Fatiha yake baada ya salatul Jumaa, ili tuweze nasi insha Allah kutabarruk katika kumuwezi kiongozi huyu ha? Na mazungumzo mengi yatazungumzwa yakielezewa sira yake, shughuli zake, ili nasi insha Allah mbele ya Allah tuwe tumetabarruk katika uwepo wake yeye duniani na mpaka ameweza kuondoka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala nabiyyika Muhammad bin Abdillah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala siddiqati at-tahira Fatimatu az-Zahra.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala amiri al-mu'minin Ali bin Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa salli ala sibtay ar-rahma sayyida shabab ahli al-janna al-Hasan wal-Husayn.
Salli ala Muhammad wa ali
Wasalli ala Ali bin al-Husayn wa Muhammad bin Ali wa Ja'far bin Muhammad wa Musa bin Ja'far wa Ali bin Musa wa Muhammad bin Ali wa Ali bin Muhammad wa Hasan bin Ali wa Muhammad bin al-Hasan al-Mahdi. Allahumma kun liwaliyika al-Hujjah bin al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa 'ayna hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin.